Ah, Maria, samahani kwa kukuleta mahali kama hapa. Okay, anyway, Maria, nimetamani sana kuona hii chance. Yaani nilivyokuona tu pale pap, yaani nikajua kwamba nimekupata, yaani tuweze kuongea Maria. Maria, ni muda mwingi sana nimekutafuta mpaka nimemwambia Ima kukuulizia wewe. Ima anasema unakuja unatoka, mara nakukosa pale. Anyway, sasa tuachane na lakini Maria, mbona siku hizi umeamua kunitenga? Hmm? Imagine, mbona Maria unanitesa? Mbona Maria unanifanyia hivi?
Hivi we mkaka, unajisikia kweli? Yaani unajisikia unachokiongea? Akili zako ziko sawa sawa kabisa? Hmm? Eti mimi unanitoa huko ndani, unanileta hapa nje. Kisa unataka kuniambia unanipenda tu, si ndio? Sasa sikiza nikwambie. Tafuta type yako, yani capital letters, type yako. Mimi na wewe hatulingani. Nadhani unalijua hilo na nilikwambia.
Maria, sasa maneno gani hayo unanitamkia Maria jamani eh? Yaani wewe unajua kabisa fika mimi nakupenda na nakuhitaji, nahitaji niwe na wewe eh? Lakini wewe unanisimisha Maria, please, hebu just understand me eh, please understand me. I really love you.
Yaani nisikilize, mimi kupendana na wewe ilikuwa bahati mbaya. Tena mazoea na mimi uache kabisa. Yaani ukiniona upite na njia yako nipite na njia yangu. Habari za kunitaita mimi sitaki.
Eh, please.
Maria, shule hufiki na ukifika haushiki, nalia machozi kwikwikwi, hauna upata chotiki. Tulia, maradhi hayafichiki, utakujambulia dhiki. Dunia hii haielezeki, hivi mbona wambiliki? Unachezewa kama toi, utatupa utaning'inia, jidanganye una enjoy. Eti mapenzi yamekunogea, utabaki ukiwa hoi. Najua nachongea, kwa mienendo hii hutoboi, usiseme na kuonea.
Baraka, nataka nikuulize, mimi simuelewi. Wajua juzi mmekuja mkajaongelesha dada yenu kwa hasira. Sasa sikumuelewa kuendelea nini huko.
Mama, mimi juzi nilikuwa napita hapo kati hapo, nilimuona Maria na macho yangu mawili akiingia nyumbani, nyumba ya mwanaume. Ndio maana nikaenda nikamwambia Michael, ndo tukaja pale, ilikuwa tumekuja tumuulize alikuwa anafanya nini kule, na wewe ukamtetea.
Wapi?
Hapo kati hapo kule bondeni.
Oho. Sikumtetea dadako, sikumtetea, lakini mmekuja kwa hasira. Na wanangu namwambia hivi, hasira wakati wowote ni hasara. Endeni kabisa mpaka hapo mlangoni mkamfumania hapo hapo, lakini si mkute huko yatenda mambo yake huko yasieleweka, alafu nyinyi mwaja eka hasira hapa, mwatia vurugu, makelele, haina faida yoyote, bali sifa tu zina yule sijui amefumania dadake sijui nini, watu wanachukua ombea wanapeleka pole pole, ni sawa na sahihi. Tutaanza kumfuatilia, nitamfuatiliza mwenyewe mpaka nimjue, nimwelewe. Sasa nikimwelewa, hapo ndio mtajua kwamba mimi simtetei huyu, simtetei mwanangu, simtetei,
Sawa. Lakini umfanye haraka umchunguze mwanao.
simtetei. Nimekwambia nilikuwa nataka nijue ukweli wako, na ikiwa ni hapo mtawakati hapo,
Mimi nilienda akamshuhudia kabisa na macho yangu mawili ya.
hata si shida. Haya, nyamaza kimya kimya, usiongee na mtu yoyote, wala mwenyewe hata usikae, wala kwanza kumsemea sijui ni hivi. Mnyamazie kimya, mpende kwa karibu sana, ndio sasa mimi nitampata.
Sawa.
Haya.
Maria. Maria, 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 Maria.
Piga kelele hivi nakuita. Vipi, uko sawa?
Niko vizuri.
Yo shwari. Yaani leo nilikuwa nataka tuzungumze vizuri. Sijui una muda.
Sawa.
Ya, ndio sijakuja kwa ubaya leo. Unajua kila siku nikija kidogo kaka wa yuko. Unaelewa? Pigo.
Mhm.
Lakini leo nimekuja kwa uzuri tu. Ninaposema leo nikusomee buku kuhusu life yako. Unajua dadangu, haya maisha si rahisi kama vile unafikiria. Unanielewa
Nakuelewa.
vizuri. Sasa mimi ningependa sana uzingatie masomo, nisitaki manjegeka nisikie story sijui dadako sijui ameshikwa huko hivyo na hivi sokoro mbwinyo fulani hivi, unanielewa? Yaani nitakuja nitafanya manjegeka fulani hivi, mtu ataniona na roho mbaya hivi, unaelewa? Sasa ningependa sana dadangu, mdogo wangu, zingatia vizuri masomo yako. Unaona? Chana sisi basi ndio hivyo. Hata ningekuwa rapa one time, lakini sema mambo na buku hivyo. Kibi mkubwa angeleta mambo ya kurapu hivi, ningekuwa niko vizuri, lakini sema kwa vitabu nikamwambia piga stop, lakini wewe nakuona kabisa una nyota ya kuwa mtu mkubwa hivi kama ndio wewe hivyo. Tukaa hizo tunaona. Alafu baadaye hivi ukaja na kuona maisha yako mazuri. So mimi kama mkubwa wako leo hapa ninakupa ushauri. Ndio sijakuja na mapanga, so niko freestyle. Na unaniona shwari. Kama umenirada umenisoma vizuri, uendelea na shughuli zako.
Nimekuelewa.
Basi shwari, naweza kwenda nyumbani ama ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda sokoni mama amenituma.
Na basi chekecha hivyo. Mimi niko ndani ya ghetto.
Sawa.
Unajua nini bro?
Mm.
Maria sasa yani amekuwa addicted mapenzi, yani mapenzi yeye na mimi, mimi na yeye. Yani huyo sasa hata mwambie afanye nini yani.
Mm. Mm.
Nimwambie afanye nini?
Anafanya tayari.
Ashafanya mara hiyo. Yani Maria yani sema kwa chizi yani.
Yaani unapenda na kinoma yani.
Yani kinoma noma, yani kuniacha sio naweza niacha leo kesho.
Mm.
Yani hapa ni kufa. Yani anatamani mpaka nimwata leo yani.
Mm.
Yani huyo anaweza enda shule, atoke shule arudi kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Akimbie shule aje ashinde kwangu.
Mm.
Mara zingine huwa ninafunga kazi.
Kwa hiyo Maria amekufikisha hapo wewe. Da, basi noma. Lakini noma nzuri hiyo. Sasa wewe nakushauri nini unajua? Weka ndani, akishamaliza shule tayari. Oa tayari, weka ndani bro.
Si vibaya lakini ni mzuri. Yeye basi nimekuwa addicted naye sana. Yaani sasa naweza kaa yani nimekaa tu hivi namwaza.
Sababu kama yule kaka mdogo tayari wajua hiyo issue. Au si? Sasa wewe cha kufanya wewe ni utulie kiasi sana. Najua hawezi kwa sababu si nyinyi mshachiziashana tayari tuseme. Lakini unautulia kidogo, akimaliza shule si wewe unaoa tayari. Si lazima tu muoe saa hii, nimekwambia akimaliza shule wewe kaa ndani tu. Sawa kaka, enjoy wewe.
Manake yani pia mimi nashindwa kujizuia yani. Asipokuja hapa yani lazima nimtafute kila kona, vipi njia za shule.
Mm.
Hii nimkute yani, lakini sawa, acha tuone venye itakuwa bana.
Poa bro, ndo mapenzi hayo.
Maria, Maria,
Abe mama.
njoo.
Abe mama.
Hebu songea. Songa. Kwa nini muda huu hujaenda shule?
Yaani mama, nasikia maumivu naumwa.
Unaumwa?
Ndiyo mama.
Na kwa nini mbona hujajieleza ukaniambia umemwambia nani?
Hakuna, lakini nilikuwa nitakwambia.
Unaanza kuchezea masomo eh?
Sasa ulikuwa umejipanga nini? Si ulikuwa ni uniambie alafu uende hospitali. Wewe umelala tu, umelala tu. Waanza kuchezea masomo. Ni sawa? Uko unaumwa? Utaona tu. Naenda ukajituliza alafu baadaye utaenda hospitali, sawa?
Sawa mama.
Haya.
Wenyewe? Wenyewe?
Najua we ni mwanafunzi, kwa penzi lako we ni fundi, nipatie ina chance na wewe Maria, nifurahie na wewe, lolote lifanyike kwangu mie, lakini ni enjoy na wewe.
Karibuni.
Lolote lifanyike kwangu mie, lakini nifurahie na wewe.
Karibuni.
Asante. Samahani mama. Na kwa majina naitwa Moses Amani. Ya, mimi ni mtu ambaye ninajishughulisha sana na masuala ya filamu, yani film industry. Na kampuni ambayo ninaifanyia kazi iko na akaunti mbili YouTube ambayo ni TKA Films na The Amizi TV. Haijaacha watu nyuma, ikahitaji watu zaidi ambao watakaoiunga mkono na kufanya nayo filamu. Katika pitepite zangu, mizunguko mizunguko yangu, nikakutana na dada mmoja hivi ambaye alinielekeza kwa hapa ni kwao na anaitwa Maria.
Ni sawa. Maria yuko ndani,
Maria aliniambia kwamba anapenda kucheza filamu na alitamani sana kujiunga. Nikaona heri nimpitie basi ili nikaweze kujumuika naye mpaka pale ambapo mahali ambapo tunafanyia kazi na tukamrejesti katika hiyo kampuni.
Najua we ni mwanafunzi, kwa penzi lako we ni fundi, nipatie ina chance na wewe Maria, nifurahie na wewe, lolote lifanyike kwangu mie, lakini ni enjoy na wewe.
lakini haisi vizuri. Kwa hivyo amejituliza kidogo. Niliacha tu nipitie.
Lolote lifanyike kwangu mie, lakini nifurahie na wewe. Maria ameninasa nasa, Maria.
Unasema kampuni yenu inaitwa TKA Films Production, sijui na Amizi TV.
Ndio, naitwa Moses Amani.
Shasikia kila kitu. Sasa si mtu kwenye hiyo kampuni yenu akitaka kujiunga anaweza kujiunga?
Ofisini? Mtu unaweza kujiunga hata saa hii.
Sijali, kwa leo nenda na Maria, nikikuhitaji siku nyingine nitakutafuta. Kwaheri.
Haya, ndiye huyo.
Sawa. Maria, basi twende zetu.
Najua we ni mwanafunzi, kwa penzi lako we ni fundi, nipatie ina chance na wewe Maria, nifurahie na wewe, lolote lifanyike kwangu mie, lakini ni enjoy na wewe.
Basi sawa kaka. Haya.
Lolote lifanyike kwangu mie, lakini nifurahie na wewe. Maria ameninasa nasa, Maria ameninasa nasa,
Mbona Maria sikuelewi?
Wajifanya mtu wa kampuni mwenyewe.
Maria ameninasa.
Anyway. Sasa Maria, ulikuwa unataka mimi nifanyeje eh? Ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Nimerisk maisha yangu nini, mambo ya kampuni. Nilichokitaka ilikuwa ni wewe. Mimi nilikuwa nataka tuketi tuzungumze haya mambo yaishe. Maria, mimi ninakupenda, nahitaji niwe na wewe.
Please just understand. Jaribu kuangalia hata mimi mwenyewe ninavyokupenda, ninavyokutafuta kwa kila hali bwana. Maria, mbona unanifanyia hivi jamani? Okay. Kwa hiyo unaonyesha kwamba si unipendi, si ndio? Okay. Tuacha. Mimi ninachokihitaji ni wewe, sawa? Mimi ninachokihitaji ni wewe.
Koma. Wamhitaji nani hapa? Nilikwambiaje? Mimi sio type yako, tafuta type yako. Tafadhali nakuomba. Tafuta type yako.
Maria. Sasa wewe mbona unaniambia mimi sio type yako eh? Na mimi ni mtu ambaye nimekupenda, nahitaji niwe na wewe. Jamani, mapenzi yana type jamani, eh? Maria, just understand me please, eh? Just understand me. Yaani nielewe mimi nakuhitaji na nahitaji niwe na wewe. Full stop. Licha kwamba wewe ni mtoto wa shule, wewe ni mtoto wa shule. Nielewe tu mimi ninakuhitaji. Ninakuhitaji. Nahitaji niwe na wewe. Na mipango mizuri na wewe.
Hivi wewe unajisikia kweli unachokiongea wewe? Unajisikia wewe mimi tunalingana? Yaani ukiniangalia hivi, mimi nalingana na wewe kweli? Mwanzo nakushukuru babangu, nakushukuru tena sana yani kwa kuja kunitoa kule. Kwanza nilikuwa sijui nitatokaje mwenyewe. Yaani asante sana. Alafu tena usinifuatilie, ukome na ukome tena.
Ah, Maria. Maria.
Najua we ni mwanafunzi, kwa penzi lako we ni fundi, nipatie ina chance na wewe Maria, nifurahie na wewe, lolote lifanyike kwangu mie, lakini ni enjoy na wewe. Lolote lifanyike kwangu mie, lakini nifurahie na wewe. Maria meninasa nasa, Maria meninasa nasa, hata siwezi kujikaza, hata siwezi kujikaza. Maria meninasa nasa, Maria meninasa nasa, hata siwezi kujikaza, yeah. Kujikaza.